2024 tumetekeleza agizo la Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bunda ambalo tuliagizwa kurudia uchaguzi kwenye tawi letu hili la Sazira B na mtaa huu wa Sazira. Shida kubwa ilitokea kwa wagombea baada ya kuwa wameteuliwa, wananchi hawakuridhika na ule uteuzi uliokuwepo mwanzo. Kwa hiyo kwa mujibu wa utaratibu wa Chama cha Mapinduzi tuliamua kurudia uchaguzi huu. Tulikubaliana jana, nafasi zilitangazwa, wagombea wakapatikana wawili. Mgombea wa kwanza anaitwa Juma Makoye Mahende na mgombea wa pili anaitwa Zakaria Mwita Marigeri. Walijaza fomu jana na vikao vilikaa jana, hiyo vikawateua, na leo tumekuja kufanya uchaguzi. Na uchaguzi umefanyika salama bila tatizo lolote lile. Jumla ya wapiga kura tuliokuwa nao kwenye zoezi hili la leo walikuwa ni 293 kura halali zilizopigwa, lakini jumla walikuwa 297, kura 4 zimeharibika. Kwa hiyo halali zilizopatikana ni 293, na wananchi wameitikia, wamepiga kura hizi bila matatizo yoyote, na tumshukuru Mwenyezi Mungu, wagombea hawa amepatikana aliyeshinda ambaye ni Zakaria Mwita Marigeri, ameshinda kwa kura 191 na aliyemfuatia amepata kura 102. Kwa hiyo leo hii uchaguzi huu nadhani tumeumaliza kwenye chama. Sasa kesho atachukua rasmi kwenda kuchukua fomu za serikali kwa ajili ya uchaguzi ule wa vyama vingi. Kwa hiyo sisi tukishukuru chama, walivyotuelekeza ndivyo tulivyotekeleza. Na uchaguzi huu ni washukuru wanachama wa Chama cha Mapinduzi tawi hili. Wamejitahidi kwa kadri ya uwezo wao, viongozi wa chama akiwemo mwenyekiti, katibu wa tawi hili, mwenezi na viongozi wa kata na kamati za siasa za matawi ya tawi hili. Tulishirikiana kwa sababu swala hili lilikuwa jana, lakini leo tumefaulu. Kwa hiyo mimi nishukuru uchaguzi umeisha salama na tumevunja makundi, wagombea wote wamekubali, na aliyepata kura 104 naye amekubali. Lakini kwenye zoezi hili wale waliokuwa wamejaza mara ya kwanza wamejitoa wenyewe kwa hiari yao kuachia hao waliojaza mara ya pili.
Kwa majina naitwa Zakaria Mwita Maligeri. Nimefurahi sana wanachama walivyoniunga na walivyonipa kura, kwa hiyo tutashikana nao vizuri, tutafanya kazi vizuri. Nimejiandaa vizuri tu kwa sababu wananchi wamenipenda na mimi nimekubali, lazima nifanye nishirikiane nao kufanya kazi. Kwa hiyo hivyo tutaambatana nao. Wale mpaka sasa hivi tuko pamoja na mpaka sasa hivi tutaenda nyumbani kwangu. Amenikubali, amenishika mkono, amesema kwamba bana tuungane sasa, tumekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana nao wote vizuri.
Majina naitwa Juma Makoye Mahende, nilikuwa mgombea namba 2, mwenzangu Zakaria Mwita alikuwa namba 1. Lakini kwa utashi wa Mwenyezi Mungu huwa anapanga nafasi mwenyewe. Mwenzangu amebahatika kushinda na mimi nikamfuatia. Lakini sisi wote ni watu mmoja, tunatoka CCM. Kwa hiyo makundi tunayavunja, tunashikamana wote kwa pamoja kwa ajili ya uchaguzi ujao.
Mimi naitwa Chuma Mnyami Likina. Ninashukuru kwa kazi iliyofanyika. Hakuna cha rushwa iliyotendeka. Tumepiga kura kwa nafsi tu, kwa sababu uchaguzi umefanyeje, umerudiwa. Walisema kwamba mwenyekiti wetu hajui kusoma na kuandika. Sasa tufanyeje? Tumempa anayejua kusoma na kuandika.
Changamoto ni kutokana na wagombea ambao walikuwa wametia nia, wameshindwa kutokana na kura zimepigwa kihalali, lakini wao hawakuwa wameridhika kutokana na mipango ambayo hatuwezi tukajua, labda kulikuwa na mkono wa mtu kwamba wanabanwa kwamba labda mwende njia nyingine.
Uliofanyika awali ulikuwa halali, lakini sasa vigezo wakaenda wakasema kwamba vigezo huyu mtu huyu hajui kusoma na kuandika, lakini wananchi wote walikuwa wanampenda mno kwa sababu alikuwa anajitoa. Mpaka sasa hivi bado wananchi wanamtegemea. Sasa unajua kitu moja, changamoto ambayo inasababisha sasa hivi hii digitali, mambo ya kusoma na nini na nini, sasa wanamwekea vikwazo, lakini wananchi bado wanampenda.
Kiongozi awali aliyechaguliwa tunampenda sana, maana ameweza kuongoza miaka 5, hatujaona dosari yoyote iliyotokea mbele yake, ingawa hajui kusoma na kuandika. Uchaguzi nao Mama vizuri sana na akapata kura nyingi sana mpaka watu wakawa wanapata kura 10. Cha ajabu sasa wakasema turudie kupiga kura. Lakini ndani hata ya maendeleo alikuwa anasimamia vizuri. Tumewezeka hapa zahanati, hakuna shoti yoyote iliyopatikana kwamba wenda hajui kusoma na kuandika, pesa zimepotea. Tumefanya harambee ya shule Shikizi Mbugani. Yaani mahesabu amesimamia vizuri na watu wa makusanyo ya harambee na pesa hazikuweza kwenda sehemu yoyote waende kufanya matumizi mengi.
Naitwa Buyai Marwa, ni mkaaji wa mtaa wa Sazira huu Mbugani. Cha kwanza nashukuru sana kwa kazi iliyofanyika, imefanyika nzuri, hata kama walimzunguka, lakini kazi imekuwa safi. Ile tu watu wengi hawezi wakakosa la kusema, ni unaa tu unataka kutusumbua, unasumbuana kurudiana nini na nini, lakini mwongozi wetu wa mbele huyu alikuwa ni mwongozi mzuri. Hata
Mimi kwa majina naitwa Robert Kalamu Masatu, mwenyekiti wa kata hii ya Sazira. Lakini mwandishi wa habari, tulikuwa na dosari ndogo ndogo ambazo zinapaswa zirekebishike, na hata tutakapokwenda kwenye halmashauri kuu ijayo. Kamati za siasa ambazo zilikuwa zimewateua wagombea huku chini zilipitisha. Halikadhalika sisi kule kwenye kata na sisi tulifuata maelekezo ya matawi. Kubwa zaidi ambalo limejitokeza mpaka uchaguzi huu umerudiwa, sisi wenyewe tumekuwa tunapewa taarifa, hasa kamati ya siasa ya wilaya haifuati kamati za siasa za matawi na kata. Na wakati ukijua chama chetu wanachama wako huku kwenye matawi, hata mimi mwenyekiti wa kata inabidi nifuate maelekezo ya huku kwenye matawi, maana huku ndiko kuliko na wapiga kura. Tusiwachagulie watu kutoka ngazi za juu. Ndicho kilichokifanyika. Wako viongozi ambao wanafikiri wako madarakani, wanatengeneza safu zao, lakini hawawashirikishi wananchi. Wananchi wanataka nini, wao wanaamua ya kwao. Jambo hilo hata Mheshimiwa Rais, nafikiri lazima rais wetu aliangalie kwa sura nyingine. Tusiwe chama cha mfukoni. Watu wanaamua kivingine, mwingine mwenye hela zake naye anakwenda kujiongeza huko mbele. Ndio maana leo tuko hapa na wananchi hao, unaona presha yao imepungua. Ungekuja asubuhi tulikuwa tunasema kidumu Chama cha Mapinduzi, hata hawaitikii. Sasa hii ukisema wanaitikia, maana wamemchagua waliokuwa wanamtaka. Kwa hiyo lazima tufuate discipline ya wapiga kura wetu. Kata hii kata ni ya wagumu, pamoja na wanachama hao ni wagumu, waga hawataki kupelekwa.